Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Al Alaq, Surat Iqra, sura aya tano zake za mwanzo ndio za mwanzo kushuka kama tulivyoona kabla, na ndo mwanzo wa kazi ngumu inayomsubiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuifanya kwa miaka ijayo 23. Kazi ngumu, kazi ambayo ilimtukuza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa khairu khalqillahi fil kaun, kazi ya kubeba jukumu la kumaliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu kuanzia Adam mpaka wake yeye, kwa kuwasilisha maamrisho yake Mwenyezi Mungu ili watu wajue namna ya kumwabudu Mola wao. Na yeye ni mtume wa mwisho. Tofali lilikuwa likisubiriwa kupachikwa ili nyumba ikamilike. Tofali hilo kama alivyosema mwenyewe katika hadithi, anasema wa ana labina, wa ana labina, na mimi ndio tofali lenyewe la kukamilisha. Mtu aliyepita akaona nyumba akaisifu, oh, nyumba nzuri sana hii, lakini kuna sehemu hapa penye tundu hapa, leo ingilitiwa tofali moja basi nyumba ingekamilika. Yaani dini yote toka mitume yote kushuka ndio mfano wake kama tofali, wamekuja kuliongoza, kuja kutengeneza nyumba, kuta zake na sehemu zote. Sasa ile tofali moja tundu ile ikipachikwa, basi nyumba itakamilika. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ana labina, na mimi ndio tofali lenyewe. Kuja kwake kumekamilika dini ya Mwenyezi Mungu na kumekamilika risala na yale aliyokusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala ulimwengu huu kuanzia Adam mpaka kumalizika kwa dunia na kutoweka. Wa kullu shay'in halikun illa wajha, hapo itakuwa inna dina inda Allah alislam, Uislamu umeongozwa na mwenyewe Mola kwa njia ya kupitia mitume na maulama waliofuatia kufundisha watu yale waliokuja nayo mitume. Alulama warathatul anbiya, na wao ndio waliorithi kazi za mitume. Na kwa hivyo mwanzo wa kushuka aya hizi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq, aya mbili katika aya tano za mwanzo. Tumesema jana iqra, soma, na namna gani alivyobanwa na Jibril akaambiwa iqra ma ana biqari, mimi si msomaji, mimi ummi, sijui kuandika wala kusoma. Basi soma, tutakufundisha namna gani. Sanuqriuka, tutakusomesha. Fala tansa, hutosahau. Sanuqriuka, tutakusomesha, tutakusomea, usisahau. Kwa hivyo kulipokuja mara tatu tena, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akafundishwa na Jibril. Kwa sababu aya nyingine inasema nini? Ukienda katika aya nyingine inasema wama kunta, hujawa wewe Muhammad, tatlu min qablihi, kabla ya Qurani hujakuwa ukisoma kitu chochote, haujakamata karatasi wala ukaandika kipande cha ngozi au nini, zamani ukaandika kwenye ngozi, wakaandika kwenye mawe, ulikuwa hujui kusoma. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, aina yote ya kitabu ulikuwa hujui, hukuwa ukisoma wewe. Mambo mawili hayo ulikuwa huyajui wewe. La mwanzo nini? Wama kunta tatlu min qablihi, min qabli hadha alquran, min qabli kitab, min kitab, aina yote, min kitab, sio kitabu, min aina yote yani kitab. Wala takhutuhu biyaminik, takhutuhu, natumia neno khati, andika khati zako, yani kuchukua kalamu ukaandika kwenye kitu. Wala kunta, wala hujawa ukiandika biyamini, kwa mkono wako wa kulia. Dalili kwamba watu wamezoea kuandika kwa mkono wa kulia, dalili kwamba sunna hii Mwenyezi Mungu ameiendeleza kwa sababu tokea zamani na mpaka baadaye Kwamba tumia mkono wa kulia katika mambo kama haya, andika mkono wa kulia, kula kwa mkono wa kulia. Kwa hivyo imetumika biyaminik, mkono wa kulia unatukuzwa zaidi kwa mkono wa kushoto katika mambo ya kheri, mambo mema, ukitumia, ukisalimiana watu, ukifanya jambo lote biyaminik. Kwa hivyo hapa katumia neno, ungelikuwa unajua kuandika basi ungeliandika kwa sababu ya malezi yangu juu yako ya Muhammad, basi ungelitumia mkono wa kulia. Wala takhutuhu biyaminik, la ungelikuwa hivyo kwamba unajua kusoma na unajua kuandika, yule msomi bwana hodari wa kupanga maneno. Sasa amubtiluna, watu waovu kazi yao kubatilisha mambo na kuharibu mambo. Anasema wama wala takhutu biyaminik, idhan, ingelikuwa ni hivyo, laltaba almubtilun, wangelitia shaka la haya maneno yake, kwa sababu ile msomi ati yule hodari wa kusema yule ndo kapanga tena haya mengine, lakini kaja na uslubu mpya, njia mpya. Sasa la dalili ya kwamba kwa kila mtu, kama wanaosema ulama, kwa kila mtu al-ummiya, al-ummi asiyejua kuandika na kusoma ni upungufu kwa mtu yule. Ayule mashallah, mtu mzuri hodari, lakini hajui kuandika na kusoma ni aib min uyub, yani kosa katika makosa, au ni kwamba upungufu wa sifa njema. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ukamilifu wa sifa zake. Rasul sallallahu alaihi wasallam special kwa yeye an-nabii al-ummi, ili kujaliwa hivyo aje kuwafundisha watu, sio kutokana na kile alichokijua kabla, bali kutokana na alichoteremshiwa kwa wahi. Alichoteremshiwa ndio choeleze. Mimi nani nitakupeni? Sijui kuandika, sijui kusoma. Itakuwa kwa hivyo dalili ya kuonesha ukweli wake katika nini, kulingania watu na kuwaonya watu kwa yale yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya Jibril. Naam. Fala uqsimu bil khunnas al jawar kunnas wal layli idha as'as was-subhi idha tanafas innahu laqawl rasulin karim. Hii kauli amekuja kufundishwa na Jibril, rasulin karim, dhi quwa, mwenye nguvu, inda dhil arshi, kwa mwenye arshi huko, makina na cheo kikubwa, muta'in thumma, mwenye kutiiwa huko, amin, mwaminifu, anateremsha kama alivyopewa, hawezi kubadilisha chochote. Huyu ndio Jibril anasifiwa katika aya hizi katika sura Takwir. Muta'in thumma amin. Na alichokufundisheni Muhammad, nyinyi mnasema kwamba huyu mwandazimu, wama sahibukum bimajnun, si mwandazimu. Mwenyezi Mungu anamtetea. Wama sahibukum bimajnun. Haya, iqra bismi rabbik, soma ya Muhammad. Iqra, ma ana biqari, mimi sijui kusoma, mimi mtu ummi. Nini maana yake ummi? Tunasema illiterate kwa kizungu, tunasema mtu ambaye asijua kuandika wala kusoma, lakini hasa maana yake alichokijua ni kile alichofundishwa na ummihi, mamake. Ya basi alifundishwa na baba na mama basi, na mama ndio zaidi ndio anaonekana mtoto akamlea zaidi kuliko baba, au sio? Kwa hivyo al-ummi, yule mtu asiyekuwa na elimu ya nje aliyopata kutokana na kusoma huku na kule, bali elimu yake yote aliyofundishwa na mamake. Hii ndio maana yake ummi. Kwa hivyo tunatafsiri kwa kizungu illiterate, asiyejua kuandika wala kusoma. Lakini ummiyat Rasul sallam, kule kutokujua kwake ni dalili ya kwamba hakuna chochote kilichokuwa ndani akaongezea ikachanganyika baina ya amri za Mwenyezi Mungu na yake alikuwa nayo aliyojifunza katika kusoma kwake. La, alikuwa mtupu faragh, kilichotoka chote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani mfano wake, kuna glasi ina kitu chekundu ndani yake, maji maji madogo, ukaongeza maji safi kabisa, maji yale yanachanganyika, yanageuka rangi. Lakini glasi inapokuwa tupu kabisa, mna chote, ukitia maji meupe atakuwa meupe matupu. Kadhalika wahi umekuja kwa huyu nabii ummi, ili nini? Iwe wahi safi. Wama yantiqu anil hawa, wala hazungumzi kwa yale anayojua yeye kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, hii ni wahi ulioteremshwa kwake akafunuliwa yeye. Iqra bismi rabbik, alafu alladhi khalaq. Mambo mawili yatazungumza. Kwanza iqra bismi rabbika, Soma kwa jina la Mola wako mlezi. Ingelikuwa iqra kwanza, tuzame iqra bismi rabbika, dalili ala anna nini? Anna chochote ukitaka kusoma, soma kwa jina la Allah, biismi, kwa jina la Allah. Iqra bismi rabbika, dalili ala albasmala, bismillahi rahmani rahim, ni wajib kabla alqiraa. Ukitaka kusoma ibda bi bismillah arrahmani rahim. Idha aradta an taqra alquran fabda muftatihan, uifungue kusoma kwako muftatihan bidhikri llahi azza wa jalla wa bidhikri ismihi, kwa kutaja kusema bismillahi rahmani rahim. Na baadaye anakuja kutufunza Mola kwamba bismillah isomwe, lakini kabla yake hata shetani asikubabaishe katika kusoma kwako, mlani shetani. Fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Fa basi fa idha qara'ta alqur'ana, basi ukija kusoma Qur'ani ya Muhammad, jikinge, fasta'idh, jikinge kwa Allah, fasta'idh billah, jikinge kwa Allah kutokana na shetani aliyebaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu, aliyeghadhibishwa, aliyeghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Fasta'idh billahi minash shaitan arrajim, mubad an ni'mati llah wa rahmatihi, amebaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo bismillahi na audhu billahi ni wajibu kutumika katika kusoma kwanza. Jambo jingine, iqra bismi rabbika ya Muhammad, tunakupa kazi, soma kwa jina la Mola wako. La biismika, bimaana kwamba sio kwa jina lako ya Muhammad, kwa sababu wewe ulikuwa husomi kabla. Kwa hivyo tunachokupa chote kipya hichi kabisa. Wama kunta tatlu min qablihi min kitab, kwa husomi chote utasomani. Alfaqidu shay la yu'ti, wanasema Arabu, alfaqidu shay la yu'ti, mtu hana chochote atatoa nini? Atatoa from nothing, kutokuwa na hana kitu. Huwa faqidu hadha shay la yu'ti hadha shay, hana kitu atakupa nini? Sina kitu, mfuko mtupu huu. Basi japo 2000 nipe. Ala, nakwambia sina kitu, nikupe nini? Chukua mfuko basi. Faqidu shay la yu'ti. Kwa hivyo wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe Muhammad, wewe mja wangu kipenzi changu niliokuchagua kubeba jukumu hili kubwa. Wama kunta tatlu min qablihi min kitab, hujao ukisoma chochote aina yote ya kitabu. Wala takhutuhu biyaminik, wala hujui hata kwa ajili ya kusoma, wala takhutu biyaminik, wala hujua huandiki kwa mkono wako kuume. Maana ungelikuwa hivyo ungelikuwa kivumbi. Yule bwana msomi yule anapanga tu maneno, mara sema hivi mara sema hivi, maneno yote yake yale. Idhan lartaba almubtilun, hawa wenye kubatilisha mambo na kuharibu mambo na kukoroga mambo. Lartaba, wangelikuwa na raibu, wangelikuwa na nini, shaka juu yako. La, haya si yako, haya yako mwenyewe, haya umetunga wewe msomi. La, idhan lartaba almubtilun. Kwa hivyo iqra bismi rabbika, mambo mawili, kwamba wewe ukisoma wajue kwamba si yako wewe. La pili, kwamba wewe unaposoma chochote utegemee jina langu mimi, kwa sababu nilichokisoma na nilichokupa mimi usome. Iqra bismi rabbik la biismika, sio kwa jina lako ya Muhammad. Anta rasulun mukallaf, wewe ni mjumbe tu, umekalifishwa kazi, fanya. Kwa hivyo yoyote atakayesema neno mwambie mimi rasulun mukallafun la aqdiru ala shay, sina uwezo wote wala sijui kitu. Haya maneno ujumbe kutoka kwa Mola wenu, indhar, onyo kali, kum faandhir, ainuka onye. Kwa hivyo hili la pili, na alipokuwa akienda katika makabila mbalimbali kuwasomea Qurani, kina Bani Khuzaa, na Bani Tamim na Iyad na wengineo na wengineo, akisoma anaanza kwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu nini? Kwa sababu haya wasije wakamtuhumu kwa lolote. Mimi nakusomeni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyosema jana, limadha rabbika, maana ingelikuwa iqra bismi rabbi alladhi khalaq, iqra bismi rabbi alladhi khalaq, soma kwa jina la yule Mola mlezi aliumba. La, rabbika ya Muhammad, Mola wako mlezi. Kaa hii maatufu hapa imeongezwa maf'ul bihi hapa mwenye kusikiza, dalili ya kuonesha min ismi rabbika, Mola wako ya Muhammad, mimi Mola wako. Bwana, hichi nakupa mimi ndugu yako, mimi mdogo wako, mimi kakako, mimi babako. Sinatia uzito zaidi kuonesha umuhimu wa kitu kile. Nakupa, pokea, pokea. Akikupa kitu babako shamtisha use mtoto lakini sinachukua tu, pokea. Ina uzito. Mimi sitaki hiyo, sina haja nayo. Pokea nakwambia. Sasa iko Mwenyezi Mungu rabbika. Hii kaa hii ka sio kaa kata kwa kukaa ukaa baharini. Rabbika ataat arububia. Ataat ni ataa, kipawa kutoka kwa Mola wako, kipawa cha ulezi aliokupa Mola wako, rububia, ataat rububia. Rabbika, ukitizama kaa bimaana nini? Bimaana idhafati takrim, nyongeza katika kukirimiwa na Mwenyezi Mungu. Rabbika Muhammad, au sio bwana? Ni idhafa nyongeza katika takrim, ni idhafa nyongeza katika tashrif, kumpa heshima kubwa tashrif, ni idhafa nyongeza katika taadhimu lau kumadhimisha mbele ya watu wengine. Muhammadun bashar wa laysa kalbashar, mjue kuanzia wahi kushuka, laysa kalbashar, albashar wa laysa kalbashar. Kwa nini? Kwa sababu bal huwa yaqutatun wannasu kalhajar, yeye kama yaqut, mawe precious stones, yaqut, wannas kama mawe tu ya desturi. Huyo ndo Muhammad. Qul innama ana basharun mithlukum, si aya ya mwisho katika Kahf. Kul, sema, innama, hakika mimi, ana basharun mithlukum, mimi binadamu tu kama nyinyi. Mnajua tofauti yangu mimi na nyinyi, wala si tofauti ndogo. Yuha ilayya, nashushiwa wahi. Hii ndio tofauti. Wewe kama binadamu katika mambo ya binadamu, wewe kinyume na binadamu katika mambo ya wahi unakushukia, ukawafundisha watu, ukawa ndio mtume. Kwa hivyo inazidisha takrim, inazidisha tashrif, inazidisha taadhim, inazidisha rafu sha'nu, jambo lake kuinuliwa juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra bismi rabbik, na rabbika alladhi khalaq, rabbika alladhi khalaq. Unaposema aliyeumba bila kutia kile kilichoumbwa, kile unachokifikiria kilichoumbwa kinaingia katika listi. Hadh maf'ulun bih, dalil ala nini? Alibham wanaita hii kwamba nini, kadri utakayofikiria alladhi khalaqa, aliyeumba, aliyeumba, aliumba nini, utakwenda katika kila kitu, na wewe unachokifikiria wewe vyote vitu 10,000 taja, na mwenzio akataja 10,000 tofauti na vyako, na mwingine 10,000 vingine, na vyote vinaingia katika alladhi khalaq, aliyeumba. Bimaana kwamba aliyeumba kila kitu. Aliyeumba nini? Kila kitu. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Yeye ndio mwenye kusimamia vitu vyote. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, lahu maqalidu samawati wal ardh, funguo zote za mbingu na ardhi ziko kwake. Kwa hivyo huwa khaliqu kulli shay. Yatosha kuambiwa nini? Bismi rabbika alladhi khalaq. Ma ada Allah makhluq, ukimweka Allah pembeni vilibakia vyote makhluq. Wal khaliqu huwa Allah li'annahu khaliqu kulli shay. Shafahamika hapo? Kwa hivyo Alipokuwa anataja iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aliumba, bimaana kila chochote unachokifikiria wewe basi ni katika maumbile ya Allah, aliyoumba Allah. Halafu wanakuja khalaqa al-insan. Mmoja anauliza, kwani basi sisi ingekuja tu iqra bismi rabbika alladhi khalaqa al-insana min alaq? Ala, unajua maana yake nini? Vitu vyote ushavitoa, hajaumba ila insan. Tazama, alladhi khalaq, sifa yake special kwamba kaumba kila kitu. Sasa katika vitu vyote hivi khalaqa al-insan, sifa ya binadamu special kwamba katika vyote alivyoumba kakuchagua wewe kukutaja, sawa eh? Kakuchagua wewe ili akutaje kwamba khalaqa al-insan. Katika vyote hatuvijui idadi yake eh? La tuad wala tuhsa, huwezi kuhesabu vitu unavyoviona wewe mbele yako eh? Na watu wanaokaa nchi nyingine na nyingine na nyingine, kila mmoja ana vingine usioviona wewe, au sio? Kila mtu katika sehemu yake anapoishi ana mambo anayojua wewe huyajui. Kila kitu alivyoviumba vyenye kuonekana, je, visionekana? Vilikuwa mbele ya macho yako, je, vilikuwa mbali ya macho yako? Hata vyombo vyako ikiwa makuku maroketi manini yakenda hajafikia. Taibu yaliokuwa chini ya ardhi, chimba mpaka mwisho wa uwezo wako wa kuchimba, utafika mpaka katika center of the earth, chini huko ukienda ukachimba thubutu. Kwa hivyo vitu vingi kaumba kila kitu. Katika vyote hivi, kwa sharaf aliyompa binadamu na kumpa heshima kwamba khairu khalqillah min makhluqatillah, kwamba binadamu khalaqa al-insan. Hii khalaqa al-insan. Tayib, kwa nini kataja iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana? Kwa nini alisema alladhi khalaqa as-samawati wal ard? Kwa sababu hilo nalijua, in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah khalaqahunna aziz karim, kitu kama hivyo nafikiri. Ukiwauliza nani aliumba mbingu na ardhi, atasema ameumba Allah. Wanajua haya. Tayib, na insan pia anajua kwamba kaumba insan. Sasa khalaqa al-insan ndio point nataka kuja kuelezea hapa, min alaq. Khalaqa al-insana min alaq. Au kwa hiyo siseme iqra bismi rabbika alladhi la sharika lah, asikuwa na mshirikina. Tagombana na watu kana mapema, wewe ndo kwanza unakuja kuambia watu moja kwa moja la sharika lah. Sasa na sanamu yetu mkuja na mambo mengine hatutaki kufuata, hatutaki, hatuachi miungu yetu sisi. Kamba la, jitizameni nafsi zenu kwanza. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana. Angeliwaambia khalaqa al-insana min turab, kutokana na mchanga, la bado mapema. Mnajijua nyewe asili mlikuwa ni min alaq tu. Alaq aliyemuumba binadamu kutokana na nini? Tone la manii. Alaq jam'i alaqa, alaqatun jam'i yake alaq, tone la damu iliyokaukiana likawa linaning'inia katika nini? Tumbo la uzazi. Al-alaq alladhi khalaqa al-insan ashrafu shay nini huwa binadamu. Kwa hivyo kamtaja hapa الشيء الذي يعرفونه na alaq. طبعا الذي خلق الإنسان من علق, binadamu asili yake anatoka jitizame, anaambiwa binadamu usikae kafanya jeuri zako. Wewe binadamu muombe, usione na nguvu zako, na mtu wa miraba minne, mwenye mali, mwenye watumwa, mwenye nini. Wewe asili yako alaqa. Wewe asili yako nini? Alaqa basi.
Udhaifu gani ulikuwa ulipokuwa katika tumbo la mamako? Si chochote si lolote. Kwa hivyo sikiliza, wewe aliyekuumba akakufanya binadamu kutoka na alaqa, alikhalaqa insana min alaq, ukawa ulipokuwa, weka heshima zako, sikiliza maamrisho ya Mola wako aliyekuumba min alaqa, alladhi khalaqa al-insana min alaq. Tayeb, mwingine atauliza kwa nini sianze nutfa? Kwa nini sianze nutfa min manii kwanza na nutfa sio? Kwa sababu ingelikuwa manii, si manii yote ambayo inakuwa mtoto, mwingine anapotea. Kwa mamilioni na mamilioni ya sperm zile ni moja tu inakwenda. Kwa hivyo manii yote inapotea bure. Kwa hivyo la, ikianza alaka khalas, ndio step ya mwanzo ya kukua kwa mtoto katika alladhi yataallaq, yenye kuning'inia. Alaqa yani kuning'inia, kutundika, ametundikika katika nini, ukuta nini wa tumbo la uzazi, rahim al-um, alaqa. Na ukitizama hasa binadamu, alladhi khalaqa insana min alaq, ana steji zake ngapi? Steji zake saba za nini? Za kukua kwa binadamu. Wa atwar. Kwanza tunaanza kwa turab, au sio? Kwanza mchanga. Ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfa thumma min alaqa. Hapa sasa nataka baada ya kisha kumzindua binadamu na kuamini, sasa hivi unampa stage za juu zaidi ya kukua kwa binadamu. Asili yako alaka, kwa sababu wewe alaka ni stage ya mwanzo kukua kwa binadamu, lakini hasa umeumbika kutoka nini mpaka nini, umepita katika awamu saba. Kwanza min turab, kama alivyoumbwa Adam. Nakutana na Adam ya kwanza nini? Turab. Ya pili kaja nutfa, mani, min mani yumna, thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn dhakara wa untha. Haya, halafu kisha kutoka hapo alam yakun nutfatan min maniyin, wa annahu khalaqa az-zawjayn dhakara wa untha min nutfatin idha tumna, katika surati An-Najm. Lakini hasa turab. Halafu nini? Kutokana na mchanga wa binadamu katoa manii yake. Manii yake ilipokutana na maji ya mwanamke ikafanya nini? Alaqa baada nutfa, ikawa alaqa. Baada alaqa ikawa nini? Ikawa mudgha. Mudgha kipande cha nyama, chewed substance wanaita. Baada ya mudgha, fakhalaqa almudghata idhaman, katika aya ngapi? Sio mwanzo mwanzo katika surati Muminun. Halafu akawa mafupa, halafu kuvishwa na nyama mafupa, fakasawna alidhama lahma. Baadaye tumesema ni turabi ya kwanza, halafu ni nutfa ya pili, halafu alaqa ya tatu, halafu mudgha kipande cha nyama ya nne, halafu idhamu ya tano, halafu kuvishwa idhamu kwa lahm, fakasawna idhama lahma. Ya ngapi hiyo? Ya sita, eh? Idhamu ya tano, idhamu kuvishwa kwa nyama sita, na saba nini? Kupulizwa roho. Thumma anshanahu khalqan akhar, kuwa insha khalqan akhar, kuanzishwa kwa kiumbe kingine kilichokamilika kwa kutiwa roho. Anakuja baada ya siku 120, baada ya miezi 4 anapuliziwa roho na malaika na kuandikiwa kila kitu, life yake, umri wake, ajali yake, amali zake, kila kitu chake. Hapo thumma anshanahu khalqan akhar, mpaka ana develop kwa tayari, mpaka anazaliwa, anakuja mtoto kamili. Fatabarakallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ikiwa tunazungumzia binadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kamuumba katika sura As-Sajda, anasema alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, aliyeboresha kila kitu alichokiumba Mola. Mola alladhi ahsana kulla shay'in, amekifanya kwa uzuri kabisa kila kitu, khalaqahu, alichokiumba. Baada ya kuumba kila kitu, miti nini, bahari, kila kitu, wabada khalqa insani, wabada khalqa insani min tin, akaanza kumuumba binadamu kutokana na udongo.
Wacha hapa, tutaendelea kipande hichi kesho. Khalaqa insana min alaq, alafu tutaendelea na aya zinazofuatia. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.